Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vigogo wa Marekani wakanusha kuhusishwa na makala inayomshambulia rais wa nchi hiyo Donald Trump. Mwanasiasa wa upinzani wa Uganda Bobi Wine afunguka kuhusu yaliyomkuta akiwa kizuizini.
Nilikuja kupata treatment, nitarudi nyumbani kwa sababu Uganda ni nyumbani yangu. Siwezi kuogopa kwa sababu kila kitu wamefanya wanaweza kufanya.
Tutakutana na Miriam Njeru ambaye amini usiamini mikono yake ni ya mwanaye.
Naitwa Samuel Baraka na napenda kusaidia mami.
Na katika habari za michezo usiku huu, kiungo huyu wa kimataifa wa Guinea amelazimika kuacha kucheza soka kutokana na matatizo ya kiafya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, ikikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Salim Kikeke. Na maafisa wa karibu wa Rais Donald Trump wamekanusha kuandika makala inayomshambulia rais katika gazeti la The New York Times. Makala hayo yanaelezea kuwa maafisa wengi waandamizi ndani ya utawala wake wanampinga. Msemaji wa makamu wa rais Mike Pence amesema ofisi yake haishughulikii na masuala yasiyokuwa na msingi na gazeti hilo halina budi kuona aibu. Waziri Mike Pompeo amewaambia waandishi wa habari amesema waandishi wa makala hayo ni udanganyifu mkubwa. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Kila uchao inaonekana kuna kuja na madai mapya. Kinachotokea nyuma ya pazia katika ikulu hii ya White House ni yasiyotabirika kwa rais mwenye madaraka hapa. Gazeti la New York Times linasema ilikuwa ni ofisa mwandamizi katika utawala wa Donald Trump aliandika makala ya kumshambulia rais, lakini mwandishi huyo alitaka jina lake lisitajwe. Makala yanadai mtindo wa uongozi wa rais ni wa papara, ni wa shari, hauna umakini na ni uongozi butu. Na maafisa wengi waandamizi katika utawala wake wanafanya kazi kubwa kuzuia mkanganyiko wa agenda zake na matakwa yake mabaya. Na chanzo cha tatizo ni rais kukosa maadili. Rais Trump alikuwa anakutana na kundi la maafisa polisi alipolazimishwa kujibu swali kuhusu udhibiti wa kile kinachoitwa sasa White House isiyokuwa na maadili.
Ikiwa gazeti linaloshindwa linakuwa na makala ya mwandishi asiyejulikana, unaweza kuliamini hilo? Ikimaanisha ni mwandishi mwoga. Tunafanya kazi nzuri, kura za maoni ziko juu, tunaongoza. Na unajua nini? Hakuna atakayekaribia kunishinda ikifikia mwaka 2020 kwa kile tulichokwisha fanya.
Lakini Fear, kitabu kipya kilichoandikwa na Bob Woodward, mmoja wa waandishi wa habari waliofichua kashfa ya Watergate, anatoa tuhuma zinazofanana na hizi kwamba wengi wanafanya bidii kuilinda Marekani dhidi ya rais wake. Afisa asiyejulikana ameandika hivyo kwenye New York Times akielezea wasiwasi wake kuhusu vipaumbele vya Rais Trump, viongozi kama Kim Jong-un na Vladimir Putin dhidi ya utamaduni wa Marekani kuhusu washirika wake, na kinadai Rais Trump anajivuta kuchukua hatua dhidi ya Urusi baada ya kutiliwa sumu kwa jasusi wa zamani nchini Marekani.
If that piece.
Kama makala hayo ni kweli na sahihi kama ilivyoandikwa na huyo afisa mwandamizi wa utawala huu, wasingechukua hatua kama hii isiyofaa ya kupotosha na mbaya na kisha kuandika kwenye gazeti.
Lakini katika taarifa kali, waziri wa habari wa ikulu ya White House Sarah Sanders anasema afisa aliyeandika makala hayo hana budi kuchukua hatua sahihi, ajiuzulu. The New York Times linasema linajivunia fursa ya kuchapisha makala hayo na likasisitiza kuupa umma hali halisi jinsi utawala wa Trump unavyofanya kazi kutoka kwa mtu anayefahamu vizuri zaidi. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, na sasa tuungane na Profesa Linda Mhando, mchambuzi wetu kutoka North Carolina nchini Marekani, kuzungumzia swala hili. Profesa Linda, karibu sana. Waswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako, na mpaka sasa hivi hatujui nani hasa, lakini inaonekana kabisa New York Times wasingeandika makala hii kama kweli haijatoka ndani ya Ikulu, sio?
Ni kweli kabisa, nashukuru sana. Kwa sasa hivi kumekuwa na minong'ono ya kutoka ndani ya Ikulu na kwamba pia kuna minong'ono mingine zaidi ambayo inasema au viongozi maafisa, na mmoja wao aliandika hiyo makala kwamba pia kuna kifungu cha katiba ya 25 ambacho kiliweza kumuondoa madarakani rais aliyekuwa wakati huo Nixon. Kwa hiyo Bwana Woodward anasema kwamba Hicho pia kinaweza kikatumika kwa ajili ya kumuondoa Bwana Trump, lakini kama tunavyojua ye mwenyewe anasema hatetereki na wala yuko pale kufanya kazi na mwenyewe anaita ku drain the swamp, kulikausha bwawa ndio anachokisema.
Haraka sana tumeona vigogo, tumeona Mike Pence, tumemwona waziri wa mambo ya nje Pompeo wakijitokeza na kusema hapana, sio sisi. Lakini Trump atakuwa akiangalia watu wake na kuona kati ya hawa kuna mmoja au baadhi hawantaki hapa, na itakuwa ni vigumu sana kumtambua.
Itakuwa vigumu kumtambua, lakini nafikiri mwisho wake itabidi atajwe. Kwa hiyo kama ni mtu au kama ni watu au kama ni kikundi cha watu, mwishoni itabidi wajulikane ni watu gani na watajulikana kwa sababu yeye anaita huo ni uhaini, ni treason.
Lakini tukitazama bado watu wa Republican wanamtaka asalie kwa rais, sio? Bado ana umaarufu.
Ni kweli watu wake wao bado wako naye wale wa ndani kabisa, lakini watu wengine ambao walikuwa wanapiga kura kwa majaribio hao sasa hivi tunaona kabisa kuna mgawanyiko mkubwa katika nchi ya Marekani.
Na tumeona alivyojibu, anasema kwamba mtu aliyoandika kama yupo ajitokeze au ajiuzulu. Sarah Sanders amesema kwamba ajiuzulu, hilo halitatokea.
Halitatokea, lakini tunajua kabisa kwamba kutakuwa na mawili atakapotajwa, atakapobainika huyo mtu au hao watu, kwa vyote vile watabidi wajiuzulu.
Asante sana Profesa Linda Mhando akizungumza nasi moja kwa moja kutoka North Carolina. Shukran sana kwa tathmini yako hiyo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na sakata hilo, basi unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Trump anavyotafuta mchawi ndani ya serikali yake. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wafanyakazi wa uokoaji kaskazini mwa Japan wameshughulika kuzifikia familia kadhaa ambazo zimefunikwa na kifusi baada ya tetemeko kubwa kusababisha maporomoko ya ardhi. Tetemeko hilo katika kisiwa cha Hokkaido liliua watu kama 8 na wengi hawajulikani walipo. Picha zilizopigwa kutoka angani zinaonyesha majabali makubwa kutoka milimani yakianguka mabondeni. Katika uamuzi mgumu, mahakama ya juu kabisa ya India imeamua kuwa mapenzi ya jinsia moja sio tena kosa la jinai nchini humo. Jaji Mkuu Deepak Misra amesema sheria iliyosababisha mabishano iliyotungwa tokea wakati wa ukoloni wa Kiingereza ambayo ilipiga marufuku mapenzi ya jinsia moja ilikuwa ni sheria isiyo na usawa, isiyo na msingi na inaonyesha kuwa wazi inakwenda kinyume na katiba. Marekani na Ufaransa na Ujerumani pamoja na Canada wameelezea kuwa wanaimani kabisa na msimamo wa Uingereza kwamba watu wawili wanaoshukiwa kumpa sumu jasusi kutoka Urusi Sergei Skripal walikuwa majasusi wa jeshi la Urusi. Serikali ya Urusi imekanusha tuhuma hizo na imesema hazikubaliki. Naam, mbunge wa Kyadondo Mashariki Bobi Wine ameiambia BBC kuwa atarudi Uganda kuendelea na shughuli za kisiasa akimaliza matibabu yake nchini Marekani. Bobi Wine huyu unamuona hapa, ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi, anapata matibabu baada ya kudaiwa kupigwa na maafisa wa usalama wa Uganda. Jeshi limekanusha madai haya. Mwanasiasa huyu ambaye pia ni mwanamuziki maarufu nchini Uganda amezungumza na mtangazaji wetu Zuhra Yunus nchini Marekani kuelezea yaliyomfika.
Walinipiga, walinidunda, walifanya mambo mingi.
Serikali inasema kwamba hayo maelezo unaosema kwamba umepigwa, umedundwa si kweli. Unasemaje kuhusu hilo?
Watu wanajua mambo za kudanganya tu. Wanaweza kufanya kitu halafu wanaongea kitu ingine. Same story they always say.
Una mpango wa kurudi lini Uganda?
Madokta zangu walisema niko fit kurudi, nitarudi Uganda.
Una ndoto ya kuwa rais?
Ndoto ya kuwa rais si ndoto yangu sasa hivi. Sasa hivi nataka kuwa free, na watu wa Uganda wanataka kuwa free, no matter who is president.
Lakini wengine wanaweza wasikubaliane na wewe kwa sababu kuna watu ambao wanampigia kura Rais Museveni na wanaona wako huru.
Sisi tuko watu wa Uganda, sisi wote, ukikuwa kwenye side yetu ama kwenye side ya Museveni amna noma, lakini sisi wote tunataka kuwa free.
Baadhi wanasema huna uchungu wa kweli na Uganda, unataka tu kumtoa Rais Museveni au na mambo yako binafsi.
Mambo yetu si ya kutoa Museveni, mambo yetu ya kuwa free. Tunataka kuwa free kwenye nchi yetu.
Lakini utasemaje hauko huru na wakati mahakama ya Uganda ndio imekuruhusu kuja huku Marekani? Kwa hiyo mko huru, mna sheria nzuri tu.
Ilikuwa pressure ya watu wa Uganda na nje ya Uganda. Pressure ilifanyisha government kuniwacha na kuwacha honorable zake kutoka Uganda.
Kuna tetesi kwamba unafadhiliwa na mataifa ya nje.
Kwa mtu, you don't have to be sponsored to love your country. I mean, you don't have to be sponsored to want freedom. Tunataka freedom.
Kwa hiyo lini unataka kugombea urais wa Uganda?
Mambo zangu si za kuwa rais. Mambo zangu na za watu wa Uganda wote, tunataka kuwa free. As simple as that.
Robert Kyagulanyi huyo aka Bobi Wine akizungumza na Zuhura Yunus nchini Marekani. Serikali ya Uganda kupitia mtandao wa Twitter imekanusha madai kuwa imetekeleza ukatili wowote dhidi ya mbunge huyo Bobi Wine pamoja na wenzake. Pia imesema kuwa ingemtaka Bobi Wine kurejea Uganda ili kuwasilisha malalamiko yake katika idara ya polisi ili polisi ichunguze na watakaopatikana na hatia kumtendea ukatili watafunguliwa mashtaka kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Maafisa wakuu wa Rais Trump wamekanusha kuandika makala isiyokuwa na jina katika gazeti la The New York Times yanayomshambulia rais. Mbunge wa Kyadondo Mashariki Bobi Wine ameiambia BBC kuwa atarudi Uganda na kuendelea na shughuli za kisiasa mara tu atakapomaliza matibabu yake nchini Marekani. Naam, waendesha magari nchini Kenya hasa katika mji mkuu wa Nairobi wamekumbwa na changamoto ya ukosefu wa mafuta huku ikiwa ni siku ya tano tangu serikali ianze kutekeleza mpango wa kutoza asilimia 16 ya kodi ya mafuta. Tume ya Taifa ya Kudhibiti Kawi ERC imefutilia mbali leseni za wasambazaji huru wa petroli baada ya wao kushiriki katika mgomo kupinga kodi hiyo na kuchochea uhaba wa mafuta. Peter Mwangangi ana maelezo zaidi kutoka Nairobi.
Hiki ni kituo cha mojawapo ya kampuni kubwa za usambazaji mafuta nchini Kenya. Malori yaliyokuwa yamepakiwa mafuta yakiondoka kwa mara ya kwanza baada ya siku tatu. Polisi wa kupambana na fujo walikuwa hapa kusindikiza magari haya. Serikali imeimarisha usalama ili kukabiliana na uwezekano wa rabsha kutokea kutokana na mgomo wa tangu Jumatatu wiki hii. Wasafirishaji hao wameyaegesha magari yao kando ya barabara na wamekataa kupakia au kusafirisha mafuta, wakipinga kutekelezwa kwa kodi ya asilimia 16 kwa mafuta. Jambo hili limewasababishia hasara wauzaji wa mafuta.
Today we see something because we heard that
Leo tumeona mabadiliko kwa sababu polisi walikuwa wameshika doria, lakini kwa hakika hamna mafuta kabisa katika vituo vyetu. Hasara ni kubwa. Kampuni yetu hupakia lita milioni 1.5 ya petroli kila siku kwa wafanyabiashara wakubwa. Kwa hakika tumepata hasara kubwa.
Foleni ndefu zimeshuhudiwa katika vituo vingi vya mafuta kote nchini, ikiwemo hapa katika mji mkuu Nairobi. Waendeshaji magari wanalazimika kusubiri muda mrefu na kulipa zaidi.
Serikali watuhurumie, si watu wa chini zaidi, maana tunaumia kwa ajili ya hii mafuta kupandishwa bei. Sisi watu wa chini zaidi tunaumia zaidi, na venye hii kazi yetu tunapata shilingi 100, 200, hiyo sasa hatupati.
Tumechukua wakati wetu, muda wetu wa chakula cha mchana kutafuta mafuta. By 2 we are supposed to be, tunafaa kuwa by saa 8 tumerudi kwa ofisi.
Serikali ya Kenya imekuwa ikitekeleza nyongeza ya bei ya mafuta kutokana na ahadi yake kwa shirika la kimataifa la fedha IMF miaka miwili iliyopita, ikinuia kupata takriban dola milioni 700 ili kuziba pengo lililopo katika bajeti. Tume ya kudhibiti kawi ERC sasa imefutilia mbali leseni ya wafanyabiashara huru wa petroli Kipeda kwa kushiriki mgomo, ikisema hii ni sawa na kuhujumu uchumi. Juhudi za BBC kuzungumza na maafisa wa Kipeda hazikufua dafu, huku ERC ikisisitiza hali itarejea kawaida hivi karibuni baada ya wasafirishaji kuhakikishiwa usalama.
Tumekuwa na mgomo ambao unaendeshwa na watu wanaitwa Kipeda, ni hilo association ya transporters. Na hiyo mgomo uko katika area ya Nairobi peke yake, katika depots za Nairobi. Lakini hiyo mgomo tu National Police Service imetuma askari huko.
Haya yamejiri wakati mahakama moja kuu iliyoko Bungoma magharibi mwa Kenya ikisimamisha kwa muda utekelezaji wa kodi hiyo ya mafuta na kesi itasikizwa wiki ijayo. Peter Mwangangi, BBC, Nairobi.
Mamia ya wafanyakazi wa kizungu nchini Afrika Kusini wamefanya mgomo nje ya kiwanda kinachotengeneza bidhaa zinazotokana na petroli. Wanalalamikia mpango wa mgao wa hisa ambao wafanyakazi weusi huruhusiwa kununua hisa katika kiwanda hicho kikuu nchini humo. Chama kimoja cha wafanyakazi kimewasilisha malalamiko yao hivi sasa na wafanyakazi wake wamo katika mgomo. Kampuni ya Sasol inawaajiri zaidi ya 20,000. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Unaweza kufikiria kana kwamba watu hawa wako pikniki, lakini kwa kweli huu ni mkusanyiko wa kubainisha malalamiko yao. Chama cha wafanyakazi Solidarity kimekuwa katika mgomo kwa kipindi cha wiki nzima kwa sababu ya kuwekwa mfumo mpya wa mgao wa hisa unaojulikana kama Khinsia, ambao wamepewa wafanyakazi weusi pekee. Nje ya kiwanda cha Sasol kinachotengeneza vitu vinavyotokana na petroli katika mji wa mdogo wa Secunda katika jimbo la Free State, mamia ya wafanyakazi wamekusanyika kuonesha kutofurahishwa kwao kutokana na kile walichokiita sera ya kuwagawanya watu. Wanaamini kwamba wamekuwa Sasol kwa muda mrefu, lakini mfumo huu unabagua.
Tunahisi kama tumeijenga kampuni hii hadi kufikia ilivyo hivi sasa. Sote ni marafiki, hatuna tatizo na yeyote. Sisi ni kizazi kipya, kila mtu ajumuishwe. Hata sheria inasema kila mtu ajumuishwe.
Sasol imesema kuna wafanyakazi wa Kiafrika 18,000 katika awamu hii ya mfumo wa mgao wa hisa. Baadhi yao wamejitokeza kuwaunga mkono wenzao wa kizungu.
Ubaguzi unaoleta Sasol miongoni mwa wafanyakazi sio haki. Hivyo niko hapa kuwaunga mkono wenzangu. Mfumo huu hauhusiki na rangi ya mtu, ni kuhusu Afrika Kusini na dunia nzima. Ubaguzi lazima ukomeshwe.
Lakini Sasol imetetea uamuzi wake wa kusema inakusudia kuimarisha umilikaji kwa Waafrika katika kampuni ya mamilioni ya dola. Lakini Solidarity inasisitiza kwa mfumo huu unaleta wasiwasi wa kibaguzi.
Solidarity ina mpango wa wiki 3 katika Sasol. Watu wetu ni wafanyakazi wenye ujuzi. Tutaisumbua na itawagharimu mamilioni ya dola.
Wamesimama kidete kwa kuacha kufanya kazi. Wanatarajia kwamba kizazi kipya kitakuwa imara pia. Suluma Kasim, BBC.
Namna katika habari za michezo usiku huu tutatazama nani atakutana na nani katika michuano ya tenis ya US Open baada ya mtu aliyemng'oa mkongwe Roger Federer na yeye kung'olewa. Tutakuwa na habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda si mrefu kutoka sasa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Mchezaji wa kimataifa wa Guinea Abdul Kamara au Raza amelazimika kuacha kucheza soka kutokana na hali ya moyo wake. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 28 tu ameshauriwa kuacha kulisakata kabumbu mara moja. Mwezi uliopita klabu anayoichezea ya Dijon ya Ufaransa ilitangaza kuwa hatoichezea tena klabu hiyo kutokana na sababu za kiafya. Utawala wa klabu hiyo umesema utaendelea kumpa msaada kiungo huyu. Kamara amesema ingawa ni vigumu kukubaliana na uamuzi aliyouchukua, lakini hana budi kukubali na kuendelea tu na maisha.
Jamhuri ya Afrika ya Kati imepata matumaini makubwa kabla ya kuanza kwa michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mwakani kutokana na shirikisho la soka duniani FIFA kumruhusu kiungo huyu Geoffrey Kondogbia kuichezea timu yake ya taifa. Mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 25 aliamua kuichezea Jamhuri ya Afrika ya Kati baada ya kuichezea timu ya taifa ya Ufaransa mara 5 na kuisaidia kushinda Kombe la Dunia kwa vijana chini ya miaka 20 mwaka 2013. Hata hivyo, kwa kuwa mechi alizochezea katika timu ya wakubwa zilikuwa ni za kirafiki, kwa hivyo FIFA imemruhusu sasa kuichezea rasmi Jamhuri ya Afrika ya Kati, na bila shaka tutamwona mwakani nchini Cameroon. Katika tenis, Novak Djokovic ameingia nusu fainali ya michuano ya US Open baada ya kumtoa John Millman. Millman, utakumbuka, alimng'oa mkongwe Roger Federer. Djokovic alishinda mechi yake kwa seti 6-3, 6-4 na 6-4 na kumzidi mchezaji huyo kutoka Australia ambaye ni mchezaji namba 55 duniani. Djokovic, raia wa Serbia ambaye ameshinda mara mbili michuano hii, sasa ameshinda mechi zake zote 11 za robo fainali mjini New York na sasa atakutana na Kei Nishikori wa Japan kesho. Mwisho wa habari za michezo, na tukiangalia taarifa zetu nyingine, Miriam Njeru, umeona huyo hapa, alizaliwa bila mikono na mikono yake sasa ni ya mtoto wake Samuel Baraka ambaye ana umri wa miaka 5, anayemsaidia kufanya kazi kila siku nyumbani. Mwandishi wetu Judith Wambare amemtembelea Miriam na Baraka na kujionea jinsi mama huyo anavyopitia changamoto zinazomkumba kila siku.
Mikono yangu ina mtoto wangu, maana yeye ndiye huwa ananisaidia pakubwa sana. Mdunge, naitwa Miriam Wawira, nilizaliwa bila mikono na huwa natumia miguu yangu kutekeleza majukumu yangu ya kila siku. Shika dadi. Samuel Baraka sahii ana miaka 5. Kwa akili yake huwa anajua nina mama na mama hana mkono, lazima nimsaidie.
Naitwa Samuel Baraka na napenda kusaidia mami.
Anajua kujiosha katika ule umri wake, anajua kujivalisha nguo, akitaka kitu mwenyewe anajichukulia, maana anajua mama yake ako hivi. Kwa hivyo nimemfunza kujitegemea. Mwalimu mkuu akiniita pale shuleni, kuna watoto wanakuja wanasema, ndio huyo mama Baraka hana mkono. Aliwaambia, si Mungu alinipea mikono yake, ndio hii mikono yake. Ningefurahi sana pia kama anaweza kuwa mtu ambaye atakuwa independent, mtu ambaye anaweza kujitegemea mwenyewe.
Mama Baraka huyo akiwa na Baraka namna. Sasa tuangalie ujumbe wako uliotuandikia kuhusiana na taarifa ya sakata la mafuta nchini Kenya. Elisha Mnazareti, asante sana Elisha, uko wapi? Huyo hapo unasema unaipongeza sana serikali ya Kenya kwa kusikiliza kilio cha wananchi kuhusu ombi la kupunguziwa kodi mpya ya mafuta. Vile vile Aquino Msombe anasema hii itaepusha madhara zaidi kutokana na mvutano huo. Na Marco Embassy amesema uamuzi utaleta ahueni kwa wananchi wa Kenya, kwani waliokuwa wakiumia ni wale wenye kipato cha chini. Naam, kumbuka mjadala huu unaweza kuendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Naam, na hatimaye kwa wale wenzangu na mimi wanaoogopa nyoka au jamii mbalimbali za mijusi, tizama, kumeanzishwa mgahawa wa kipekee kabisa ambao kuna wanyama hao wanazagaazagaa tu ndani ya hoteli wakati umeenda kula, ili uweze kuwazoea na kuchezea chezea pale, kuondoa ile hofu ya wanyama hawa. Ni nchini Cambodia huko. Sidhani kama unaweza kunywa chai hapo kama wewe ni moga moga. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema.